Hey, mambo vipi? Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuingiza picha ndani ya program ya Adobe Photoshop na kufanya nayo kazi. Kama hivi ambavyo unaona tayari, hakikisha umefungua Adobe Photoshop yako. Ya kwangu inaonekana na picha picha hapa baadhi kwa vile nimeshaanza kuitumia, lakini kama wewe ndio kwanza unaifungua basi itakuwa ina muonekano tofauti kidogo hapa. Lakini huku kuna button hizi mbili, kuna new file na kuna open. So click katika hii button ya open kwenda kufungua picha ambayo unaihitaji. Kwa moja kwa moja utaangalia picha yako umehifadhia wapi katika computer yako. Kwa mfano mimi nitakuja nitaifuata picha yangu ipo katika desktop, nitaiclick kuweza kuiselect, mfano hii hapa, click open, na picha yangu itaweza kufunguka ndani ya Adobe Workspace yangu na nitaweza kuanza kufanya nayo kazi. So kama hivi ambavyo unaona tayari picha yangu imeingia, na ukiangalia huko katika layer unakuta kuna layer ambayo imekusanya picha yangu hii hapa. So hiyo ni njia mojawapo ya kuingiza picha ndani ya Adobe Photoshop. Lakini pia una uwezo wa kutumia njia hii nyingine ambayo bila kutumia hii button ya open hapo, ukaja huku juu katika hizi menu, ukaja hii menu ya file ukaclick, ukaja kuingia katika hii open, na hii open inafanya kazi kama hii ya hapa ambayo tumeitumia. Kwa hiyo uta select picha yako ambayo unahitaji kuitumia, uta click open na itafunguka ndani ya Adobe Photoshop workspace yako. So kwa sasa hapa nipo na picha mbili ambazo nimezifungua. Nipo na picha hii ya kwanza, lakini pia nipo na picha hii ya pili kama hivi ambavyo unaona. So kila picha inajitegemea katika file document yake. Lakini una uwezo wa kufungua picha, mfano picha hii ya kwanza ipo hapa katika file document yake, ukafungua picha nyingine hapa hapa ndani ya file document hii na kufanya kazi nazo pamoja. Kwa mfano unaweza kufanya hivyo kwa kupitia katika hizi menu huku juu, hii menu ya file, then ukaja katika sehemu iliyoandikwa place embedded. Ukiklik hapo itakuruhusu wewe kuweza kuselect picha ambayo unahitaji kuiingiza katika sehemu hiyo ambayo unaifanyia kazi katika faili hiyo ambayo ulipo. Mfano picha hii hapa mimi nitaiselect na kuplace, na tayari itaingia katika Adobe Photoshop workspace yangu katika ile ile sehemu ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi katika document file ile. Kwa mfano kama hivi ambavyo unaona sasa hivi nipo na picha mbili, nipo na picha hii ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya huyu mtoto, lakini pia nipo na picha hii ya pili ambayo ni ya hii laptop. Na ukiangalia huku katika layer unakuta kuna layer mbili ambazo zimekusanya picha mbili tofauti kama hivi ambavyo unaona hapa. So hiyo ni njia nyingine pia ya kuingiza picha sehemu ambayo unafanyia kazi katika hiyo file hiyo hiyo kwa kuplace image katika hii Adobe Photoshop yako. Just ni kuja katika hii menu ya file na ukaclick, ukaja katika place embedded, na moja kwa moja utaenda kuchagua hiyo picha ambayo unahitaji kufanya nayo kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza picha kiurahisi katika Adobe Photoshop na kufanya nazo kazi. Zipo na njia mbili tatu nyingine, lakini hizi ni simple ambazo unaweza kuanza nazo na kufanya nazo kazi. Baadaye utakapokuwa mzuri katika kutumia Adobe Photoshop, basi na njia nyingine zitafuata. So like video hii kama imekusaidia popote pale, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na usikose video ambazo zitafuata. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kufahamishana vitu vingine katika hizo video ambazo zitafuata. Asante sana.